Hello my people, hello my people. Thank you so much guys manze, wherever you are watching from. Welcome manze, this is Marcus Atesh TV. Na kawa kawa kama dawa. Now, leo wacha nisiongee mob. Today there is a issue I want you guys to discuss with me. I want to discuss with you now. The day before yesterday, I came across a family. Now, the family, I met a 22-year-old lady with 3 kids. I was like, if I check the age of the firstborn and the age of the mother, actually for me it was not adding up. Now I was like, how, at which age? Ama miaka mingi, huyu msichana alikuwa na miaka mingapi wakati ambapo alioleka? Huyu msichana alikuwa na miaka mingapi wakati ambapo alikuja akapata mimba? Now, this brings me back to you parents, wazazi ambao wako na wasichana. Now, I want us kidogo tu, I know maybe siwezi faulu kuongelea hiyo, lakini but actually I want us to check. Now, the lady ako 22 years. 22 years, huyu mtoto wa kwanza alikuwa how many years? Mtoto wa kwanza alikuwa around 6 years, wa pili around 5, na watatu ni months. But it's okay, wacha hiyo si problem. Now, kuna hii kitu wazazi, I want you parents to check, eh? Huyu msichana, wacha ni analyze kulingana na huyu msichana. Huyu msichana alikuwa 22 years na ako na watoto watatu. Then that shows mahali alioleka ama mahali alioleka. Mimi sijui kama ni kupenda kwake, but actually for me venye nimecheck, hiyo si kupenda kwake. But actually mahali alioleka, it's like wako wanafuatilia sana, they don't care. They don't care about the lady. Kwa sababu after kuongea na huyu mama, huyu msichana ni kama alipewa mimba akiwa shule. Na baada ya kupewa mimba akawacha shule na akaenda kufanya nini? Akaenda kwa ule mwanaume. Na amekuwa huko akivumilia kwa ndoa until bwana yake amekuja akakuwa wazimu. Na bwana amekuja akakuwa wazimu, akaanza kumvuruga na anataka kumuua. Now, wazazi, you see, the thing that leads to early marriages, of course, ni shida manze. Na shida hakuna mtu anajuanga, hakuna mtu anapenda shida na hakuna mtu anaweza taka kuwa na shida. But you see, at some point, eri shida zetu tukula na watoto wetu. Na most often manze tuongeleshe watoi wetu. Reason why anasema hivyo. Sasa huyu msichana alienda, alioleka juu ya shida, akaenda akapata mtu, wamekuja wakakosana, na baada ya kukosana amerudi na watoto watatu kwa mama yake. Mama yake bado ako kwa the same same shida. Now, even if amerudi and yet bado hawaja solve the same same issue ambao walikuwa naye ni shida. Mtoto alitoka juu ya shida na amerudi juu ya shida. Now, where are they heading? Actually, mimi naona tu watu wengi wako na shida of course. But sasa kuna wale wazazi wanaongelesha watoto wao hata wakiwa na shida wako na heshima. Wazazi, msiruhusu watoto wenyu waoleke juu ya shida. Mtoto wako asioleke juu ya shida. Juu actually shida kama ndio inafanya ioleke, atatreatiwa vibaya. Atatreatiwa vibaya. Na the funny thing is, ati yule mwanaume hakuwahi leta wazazi wake wa meet mzazi wa msichana. Unajua ni kwa sababu gani? Msichana alioleka juu ya shida. Msichana alikuwa anatafuta mahali atapata chakula kila siku. Msichana alikuwa anatafuta mahali ambapo ataona ni kama ako kwa nyumba mzuri. You see? Imagine mpaka inafika kiwango hata mama ya msichana hajaienda kujua mahali ambapo mtoto wake ameoleka. Unajua ni kwa sababu gani? Mtoto aliepa juu ya shida. Now, angalia sasa kwa upande mwingine. Mama alienda huko wakati ambapo mtoto wake alijifungua, mtoto wa kwanza firstborn, kwa sababu familia ya mwanaume ilikuwa imekataa kushughulika. Na unajua wanakataa kushughulika kwa sababu gani? Alioleka juu ya shida. They don't care. They care less about it. Hawataki kujua ni nani. Yes, alikuja juu ya shida. Sasa watashughulika naye juu ya nini? Kama alikuja juu ya shida, washughulike naye juu ya nini? You see, so kuna hii madharau inakuwa wakati ambapo mtoto wako anaoleka juu ya shida. Ladies manze, no matter how desperate you are, no matter how desperate you are, no matter how poor you are, Manze, usiaioleka juu ya shida. Usiaioleka juu ya shida, kwa sababu you never know what you are going to face huko mbele. Kwa sababu at the end of the day, hiyo shida wakati itakuishia, utaanza, ndio hapo akili yako itaanza kurudi, uona kuna kitu si kufikiria kwanza, but it will be already late manze. Now, ebu kids are blessings, watoto ni baraka, but now this lady is going under regrets. Ako na regrets za kama singefanya hivi singekuwa hivi. You see, hata namuuliza mambo na nilikuwa namuuliza mambo na shule, but the lady is still insisting ati hayuko sure nayo mambo na job, hayuko sure. Now the facts remain, kitu ambayo inaweza saidia huyu mwanamke ni kazi tu, ni kazi tu. Alafu kama mrealize kuna venye ati najaribu kumuongelesha, kumuuliza swali, anaangalia mamake ndio mamake amcommunicatie. Now mimi first of all naweza blame mama yake, naweza blame, na ndio maana nasema wazazi tunakosea. Wacha ni blame mama yake kwanza. Huyu mama akajua mtoto wake ameoleka na akiwa mdogo hivyo, akajua mtoto alienda hakurudi, kwa sababu venye inasemekana mtoto alienda hakurudi, na baada ya masiku kadhaa akajua mtoto wake ako pahali fulani. Yeye angechukua hatua ya kwenda huko before hata mtoto azae watoto, aende huko ajaribu kuangalia mtoto wangu ako mazingira gani. Lakini you see the problem is shida inafanya pia mtu anaona ni mzigo imemuona. Unaona, shida inafanya mtu anaona ni shida ni mzigo imemuondokea, kwa sababu ilikuwa ni mzigo. Now there's nothing we can do to avoid that. Hakuna kitu tunaweza do, lakini as from now at least maybe kuna mtu anaweza kuwa amewatch video kama hii. Manze, mtoto wako asiaioleka juu ya shida. Heri ukufe naye na shida pali mko, lakini shida isifanye mtoto wako aoleke. Kindly wacha mkule shida, wacha mpitie chenye mnapitia, kama ni mabaya kuwa mabaya, lakini shida isifanye mtoto wako aoleke. Na percentage kubwa ya familia watu wameoleka kwa sababu ya shida. Unapata mzazi amelemewa mambo fulani, alafu mtoto wake anatembea kwa barabara, maybe hajakula siku mzima, mtoto anatembea kwa barabara, mtu anamuofa shilingi 50 leo, kesho anamuofa 50, kesho kutwa, alafu anamwambia kuliko stress wazazi wenyu, si ukuje tuishi na wewe na mtu anaona aende. Unajua hapa hakuna mapenzi, no love is there. Ule ameenda kwa sababu ya ameondokea shida, but at some point tu wazazi ikifika, kama ni shida, kufa na mtoto wako na shida yenye uko nayo, lakini usiachilie mtoto wako aende aoleke juu ya shida. Mimi niliona maajabu, niliona mtoto wa 22 years na 3 kids, kitu ambaye sikuwa nategemea kwa maisha yangu kuona. But what I can urge you parents, kama ni shida itafanya mtoto wako aoleke, hebu kaa naye, kaa naye, wacha mkufe juu ya shida, lakini mtoto wako asiende pahali popote juu ya shida. I want you to, hebu niwarudishe kwa story fulani. You see the story ya Betty na Kanyari, the late Betty. May her soul rest in peace. You see, hao watoto bado baada ya kuachana, hata mahali ule mdau Betty alienda akapatana naye, si ati alikuwa na ile noma, si ati alikuwa desperate. Betty alikuwa desperate. Hakuwa desperate, alienda hata na watoto wake in fact. Hakuwa na ile ati mimi bila huyu mwanaume siwezi, no. Kwa sababu ilifika pale akajipanga. You see, kitu ingine inaharibu sana, inaharibu ni ladies. Wakati ambapo mnaoleka mnakuja mnaona wacha tu mbaki, nyinyi ni wa kuitisha. Nyinyi ni wa kuitisha. Mnapata hamtaki kujipanga. Maybe that's where the problem comes. Juu mwanaume of course atakudharau. Atajua yeye ndio breadwinner, bila yeye hauwezi make. But now, hebu angalia ile heshima ilikuwa kwa mazishi yake. Hata Former husband alikuja, Pastor Kanyari alikuja, na alikuja na heshima na akaona watoto wake. Akaona watoto wake akakuwa nao na akaona mpaka mwenye alikuwa anakaa na watoto wake. Kwa sababu heshima ilikuwa pale hivyo. Na unajua sasa hii story, nikirudi kwa hii story ambayo nilikuwa, the lady care, mwenye alikuwa ameoa the lady ana care less about her. Hata in fact yeye ndiye anataka kumuua. Anataka kumuua aondoke kabisa. Imagine anataka kumuua ndiye aondoke kabisa. As in, mimi chenye naweza waambia tu wanawake, desperation, poverty au kukosa mwelekeo isifanye ukaingia kwa ndoa.